Salimu popote mulipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Leo tuko nje kwa sababu transformer yenye inasambaza moto, mkipenda stima hapa karibu, iko na issue. Sasa hii ni siku ya pili tunakaa bila stima. Sasa hiyo transformer inapaswa kuundwa na Kenya Power, ndio maana tuko nje, lakini hiyo haiwezi kazuia tusizungumze. Mtazamaji wangu, viongozi wameanza kutoroka UDA yake Rais William Ruto, wakitorokea upinzani. Hasa unapata kwamba viongozi hawa wako kwenye kazi za serikali, wameamua kujiuzulu, kuresign, huku wakisema kwamba wanaenda kufanya kazi nyingine, lakini ikijulikana wazi kwamba huyo ni mwanasiasa, ameweza kupiga macho hapa na pale, amegundua kwamba hata akigombea kupitia kwa UDA hawezi akashinda. Sasa naomba nikushangaze, rafiki ya William Ruto mwenye aliweza kumuombea mpaka kumuombea 2022 kipindi cha kupiga kampeni, huyu rafiki wa William Ruto mwenye anaitwa Margaret Wanjiru yuko na kanisa, Bishop Margaret Wanjiru alimpea mpaka William Ruto jukwaa la kanisa yake ili President Ruto ajiuze pale ndani. Lakini sasa Margaret Wanjiru ameweza kuondoka UDA na automatically tunajua anaenda DCP. I know anaenda DCP. Sasa Margaret Wanjiru, kulingana na taarifa ambazo niko nazo, zinaeleza hivi: Nairobi Rivers Commission Chairperson Margaret Wanjiru has notified Head of Public Service Felix Koskei of her intention to resign, saying she is ready to move on and focus on other work. In a letter seen, Wanjiru gave 30 days notice and said she would leave office on August 31st. Katika ile barua kaandika kwamba the time has come for me to move on and give my full attentions to the other work. Wanjiru, a former Starehe MP, said her 20 months at the commission has been an important learning experience and thanked Koskei for giving her an opportunity to serve. She also asked her replacement be appointed earlier enough to allow for smooth transition. Asa akasema kwamba the nature of the work Wanjiru intends to pursue after leaving the commission was not immediately clear. Hakuna kazi ambaye anaenda, mtazamaji wangu, isipokuwa tu kuingia siasa. Wanjiru ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya Nairobi Commission ambayo ilikuwa imepewa nafasi ya kusafisha mji wa Nairobi, amepeana, unaona, notisi ya siku 30 kujiondoa kutoka kwa serikali. And let me tell you ladies and gentlemen, serikali ili iweze kukuteua kuelekea kwa kazi ya serikali lazima uwe UDA au uwe ODM, hivi vyama ambavyo vinaunga serikali mkono.
Hauwezi ukakuwa Linda Mwananchi na William Ruto akupee appointment. Hauwezi ukakuwa DCP ya Rigathi Gachagua William Ruto akupee appointment. Hii haiwezekani. Sasa Margaret Wanjiru, mtazamaji wangu, alikuwa ni former Starehe MP na 2022 aligombea, mtazamaji wangu, kupitia kwa chama cha UDA chake Rais William Ruto, ila akashindwa. Nafikiri alikuwa anagombea useneta akashindwa. Kipindi ambapo alishindwa, mtazamaji wangu, William Ruto akamchagua kuelekea kwa hiyo kamati ya Nairobi awe mwenyekiti. Lakini wacha nikueleze hivi, wacha nikuibie siri. Watu wa mlima, the good people from the mountain, wameamua kujumuika pamoja, unity for a purpose. Mnaona Wakikuyu wameamua kukuja pamoja kwenye chama cha DCP kulinda umoja wao. Na sasa hivi kama unataka kugombea kiti kutoka mlima na kama unataka kugombea kiti maybe kutoka Nairobi County, kama haupo kwenye chama cha DCP, let me tell you, hauwezi ukashinda. Sasa Margaret Wanjiru Bishop, it is either anajiandaa kuja kugombea kiti cha useneta, cha ubunge kutoka maybe cha ugavana kutoka DCP, ndio maana ameweza kujiuzulu. Ni heri ajiuzulu mapema, aanze kupiga kampeni mapema akiwa kutoka upinzani. Wacha nikueleze mtazamaji wangu ukweli. Margaret Wanjiru sababu yake kuweza kujiuzulu ni the reason as to why ameona kwamba this government is not popular at the ground level. You cannot contest with the UDA ticket na ushinde. Angalia mbunge wa Gatundu South Kagombe, si alitoka UDA ameingia DCP. More are coming, I'm telling you the truth. Mnaona ule ushindi ambao Rigathi Gachagua aliweza kupata upande wa Ol Kalou, ule ushindi mtazamaji wangu umempa cheo, kitu ambacho kimefanya mpaka viongozi they are staging an exit from UDA to DCP because they have seen Riggy G ameweza kuchukua mizizi mlima. Namba 2, wamegundua kwamba chama cha UDA hauwezi ukagombea nacho na ushinde. Kwa nini? Ahadi ni nyingi ambazo Rais William Ruto aliweza kupea wananchi na hajaweza kutimiza. Sijui kama unanielewa. Alipea vijana ahadi kwamba atawapea ajira, kina mama mboga akawaambia atawaundia uchumi, akina baba, akina vijana wa bodaboda akawaeleza kwamba atawashirikisha kwa kazi za serikali, atapunguza mafuta. Hilo halijaweza kutendeka. Kitu ambacho sasa hivi mwanasiasa mwenye anataka kuja kurudi madarakani 2027 wameenda kupiga hesabu, wameona kwamba hapana, they cannot sacrifice their political journey to please William Ruto. Hichi chama cha William Ruto viongozi wataenda kuhama mpaka Kibaki, naitwa Shell. This is the chairperson of Nairobi Commission, Margaret Wanjiru amehama.
Na mnakumbuka Margaret Wanjiru ni yule kipindi kimoja kanisa lake lilibomolewa Nairobi, lilikuwa linabomolewa, akapiga kelele jinsi ambavyo aliweza kumtetea William Ruto, lakini hayo mambo hatujui mahala ambapo yalielekea. Sasa hatujui kipindi ambapo ametoka kwa serikali, yale mambo tena yatamfuata. Let me tell you, because this government is unpopular at the ground level, viongozi wanaenda kutoroka kutoka kwa serikali wakielekea upinzani. Wazo lako ni lipi, mtazamaji wangu? William Ruto, chances za kurudishwa madarakani 2027 they are minimum. Hata hao wabunge wenye wako karibu na William Ruto, they are going to resign or they are going to exit UDA for the opposition because this government is unpopular. Kumtetea William Ruto kwa ground, mtazamaji wangu, sasa hivi unaweza ukapigwa hata mawe. Mwenyezi Mungu akubariki.